Mwangalie macho yake.
Na tin namba midina.
Una nyumba nyingi mjini hapa.
Twende Niger, eh?
Yes, twende Niger.
Bana kule kile kikosi cha jeshi kilichopindua kule kimesema kina mpango wa kumshtaki rais aliye kizuiani kwa uhaini na kufanyaje na kudhorotesha
Kizuizini.
We ulinzi.
usalama na ulinzi wa nchi hiyo, kipindi ambacho kumekuwa na kelele nyingi za mataifa jirani na Ulaya wakitaka aachiwe. Hali ipoje sasa hivi Niger?
Tulizungumza hapa sababu ya kile ambacho kinaendelea kule Niger, eh? Tulizungumza moja ni udini, bureaucracy kwa maana wa ukiritimba wa kukua kicheo na kukua kimadaraja serikalini na jeshini. Lakini pia tukazungumza insurgency ambayo inaendelea katika ule ukanda wa Sahel. Kumekuwa kuna vikundi vingi sana vikiwemo vikundi vya junta. Nikisema junta ni hivi vikundi vinavyopigana jihadi.
Vya dini.
Wanapigana jihadi ya dini, na huu ukanda nilikwambia kutokea Sudani Kaskazini mpaka Senegal kule Mauritania ni eneo ambalo wamekuwa hawa watu wanalitumia sana. Sasa moja ya vikosi ambavyo vinasumbua sana ni JNIM ambao kina affiliate na hiki kikosi cha jeshi ambacho kimemweka rais kizuizini. Sasa kuna njia pale ambazo zinapitisha silaha, zinapitisha mafuta, zinapitisha magari za hawa jihadi. Kwa hiyo Niger imetokea tu kwamba Niger ipo katikati ya hizo njia. Kwa hiyo ni njiani.
Ni njiani hapo.
Kwa hiyo hali ya usalama katika ile eneo ni baya sana. Lakini kingine kama ulivyosema, kulikuwa kuna pressure nyingi sana za rais aachiliwe kwa sababu tokea amepinduliwa urais amekuwa akikaa kwenye basement ya nyumba yake, na alikamatwa yeye, mke wake na mwanae mmoja, na taarifa ambazo zipo kwamba mwanae anaumwa sana. Sasa kuna picha moja tu ambayo imekuwa released ikimuonesha rais akiwa anaongea na mmoja wa viongozi wa serikali kutoka Chad. Sasa wengi wanasema hali ya rais sio nzuri na wanahofia kwamba huenda anaweza akapoteza maisha kule ndani. Kwa hiyo walikuwa wanataka hichi kikosi kimwachie. Sasa na hili ilikuwa spurred zaidi baada ya mwanae kuhojiwa Ufaransa. Sasa tunavyozungumza hapa kuna article imetoka Washington DC, gazeti la Washington, ambayo imeandikwa na huyu rais ambaye yuko kizuizini. Sasa ilifikaje Washington sijui. Lakini kwa alichokifanya hichi kikosi, waliamua waite jopo la watu waende kumshuhudia rais ili wapunguze kelele za nje kwamba rais yupo salama. Na jopo hilo limeongozwa na waziri mkuu mpya mteule.
Jioni ya leo.